Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto
Hamisa Mobetto.
pamoja na Karima Story,
Yep, mtu na bosi yake.
Zari the Boss Lady pamoja na Chibu D Chibudenga.
Okay. Simba kutoka mbuga za Tandale, mbuga ya Tandale.
Karima Story bwana anasema wanaomfananisha Hamisa Mobetto na maeksi wa Diamond Platnumz wajitathmini, akili zao inawezekana zimeyumba.
Kwa maana yake tu wanaomfananisha Hamisa na Tanasha, Hamisa na Zari the Boss Lady, Hamisa na Wema Sepetu, Hamisa sina kina nani.
Akili zimeyumba.
Wewe unasemaje? Kwa maex wa Diamond hawa ambaye unaweza kwa ukimwangalia unaona kwamba huyu hapa kikweli ananivutia, hata mimi mwenyewe nafurahia, nafurahi kumuona na enjoy. Wewe nani ambaye kwako anakushawishi?
Ambaye ananishawishi kabisa
Unatamani yani asema hapa ni kweli hapa kwa wanawake ambao mimi Diamond ashawahi kudate nao na ningepata nafasi ya kumpata Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto.
Okay, safi sana, uko vizuri.
Wewe
Mimi hayupo.
hutaki kushambuliwa?
Haitakiwi mimi bana kwa maex wa Diamond. Hata kinishauri kwamba rudiana na nani, namwambia achana na kurudiana na mtu, tafuta mwingine. Hao wengine achana nao kabisa.
Hamisa Mobetto siku za hivi karibuni amekuwa wa moto.
Yeah, of course mimi naweza nikasema kwa swala la kuvaa na muonekano, yani kujiweka fresh, Hamisa Mobetto yuko vizuri sana kiukweli. Yuko vizuri sana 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 sana. Kwa hiyo naweza kusema sasa hivi anaweza kama vile anaongoza.
Yeah.
Nasema kwamba anaongoza kwa madada ambao wanavaa vizuri, madada ambao wanajiweka fresh, smart. Hamisa anaongoza. Na nikasema mwingine anaweza kawa ni kale kana ni ka Faima afu na Paula. Kwa upande wangu mimi hao ndio wanavaa vizuri sasa hivi. Wako vizuri sana.
Okay. Kwa hiyo wewe hauna nani, lakini kwa kupendeza ni Hamisa Mobetto.
Na kwa kupendeza sasa Hamisa yuko vizuri, anavaa sana, anapendeza sana sana. Yuko vizuri sana in short.
Sasa Karima Story bwana akaja akasemaje? Akaposti kwanza hapa picha ya Hamisa Mobetto katika vazi fulani hivi amazing. Niliona juzi uliweza kupatia bwana.
Yeah.
Alafu akaandika kwamba halafu kuna mtu atamfananisha Hamisa Mobetto na maex wa Chibu. Naomba serikali iingilie kati hapa. Zari Boss Lady mwenye shepu tu, kwamba kwenye shepu tu haingii hata robo.
Kwenye shape. Huyo ni Kalima Story. Sasa
Anasema Zari Boss Lady kwenye shepu tu haingii hata robo.
kwa Hamisa Mobetto. Sasa Kalima Story si kawaida yake kumsifia nani Hamisa Mobetto kwa sababu si ni bosi wake. Halafu Zari ni hasimu wake. Kwa hiyo nafikiri wapi na lazima talalia kwa Hamisa Mobetto.
Huyu hapa anasema kwamba huyo sio ex wa Chibu, sasa hivi ni ex wa Vunja Bei. Usijifanye hujui Whozu kasema nini.
Okay. Kumbe sio ex wa Mondi. Ni ex wa Vunja Bei.
Mwingine anasema kwamba bora ulivyomwambia eti Chibu unavunja bei. Kwa sababu kwamba shepu gani hii iliyochongwa Uturuki, bora hata Paula ni mzuri kuliko mdangaji huyu.
Timu makasiriko.
Watu wanamkasema.
Hao ni timu Zari hao. Timu Zari, yani timu Zari wengi sana hapa.
Huyu anasema kwamba una vidhibitisho kama kachonga au ni rumors tu umezishikilia na kuziamini.
Kwamba maneno ya watu zile tetesi tetesi tu na wewe unaamua kuishi nazo kama ni kweli. Hao unakutana na wapo hata kwenye masaluni ya kike pale unakutana anasimulia Hamisa, yani Hamisa katengeneza hivi na hivi. Zari nasikia Zari alishafanya surgery siku 10 na ngapi. Kuna yule mtangazaji yanaitoga Maimasa yupo alisema kwamba anazozifahamu ni 16. Na kuna mtu yani uongo mwingi ashakalili vile, una hakika gani? Alafu mtu yuko ndani jijini kule kwenye saluni tu, yeye ndio star star na ana simu kubwa, anaingia na Instagram, asha follow ma star, anapita pita kwenye page za udaku udaku na kwa kuleta habari. Tuambie ndugu yangu, umekuja tena leo vipi huko leo? Huko wanasemaje huko mastaa wa Tanzania? Hamisa leo kaposti picha hiyo. Ni hatari, yani utupu. Hawa waongo waongo hao.
Unasema kwamba kabisa wakatengeneze shepu na wao kama ni rahisi. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema mpumbavu kweli. Kwa kipi haswa? Kwa shepu ipi kwamba kwa shepu ipi ya kupwa na kujaa? Anasema kajambe mbele nyau wewe, ubarozi tu unawajambisha, mtaweza vitu vingine.
Kama mnaumia na ubalozi.
Timzali hiyo.
Kwamba mtaweza kweli vitu vingine, maisha mtamweza.
Sasa kwamba shepu la kuchonga ingekuwa OG hapo sawa.
Kwa hiyo watu wanaamini amechonga bwana.
Kwamba Uturuki alipoenda Takei alienda kufanya mambo kuweka mambo sawa.
Sasa kwamba nalishawahi kumuona uwanja wa ndege huyu Hamisa live, sikutegemea. Jamani, Instagram isitongoze kwamba Instagram usitongoze mwanaume, usitongoze mwanamke.
Usitongoze mwanamke. Kwamba kuna uwezo ni mzuri.
Hata wadada pia msitongoze wanaume Instagram.
Nimeona dada yetu Jide, wanataka komando, anasema kwamba jamani, maisha ya watu wa Instagram siamini.
Komando.
Kwa usipaniki na maisha ya mtu ya Instagram no yaona kaposti mara vyakula, mavazi, ukajisikia kama vile mbona mimi kama vile sina bahati. Jamani, hao 90% hakuna ukweli ndani yake. Yaani hao maisha ambayo hayo unaona kaposti si anakula chakula kizuri, kavaa vizuri au ana shape nzuri, sio yeye. Wengi kutana nao live sio hivyo. Maisha yao live hata wewe bora yako unapata shilingi 2000 ya kwako kama wewe. Lakini hao ambao unaona Instagram ni wale wa kila siku unakutana naomba hela, mizinga ya kutosha kila sehemu, madeni kila kona. Kwa hiyo nikasema da, kumbe ndo wanavyoishi hivi mastaa wetu. Nikasema okay, nimeshakuelewa dada wa taifa.
Sasa kwamba niliwaambia Rick Ross akiona live atamrudisha faster Bongo.
Kwa sababu anavyotegemea sivyo.
Sasa kwamba kaongeza shape na hips. Kwa saa kwamba kama unahisi kuchonga ni rahisi, waambie wengine wakachonge tuone. Raha ya kuchonga uwe kwamba uwe nayo, kwamba raha ya kuchonga uwe nayo ya kuanzia, ili wanaokuchonga wasipate shida. Ifike pointi mkubali kwamba huyu dada ni smart na ni mzuri, alafu hana habari na mtu.
Yuko busy na mambo yake.
Anasema raha ya kuchonga uwe nayo ya kuanzia shape, ili wanaokuchonga wasipate shida.
Shape. Kuta mtu umenyoka, mwembamba, labda unataka kaongeze nyama, lazima watateseka kidogo Kwamba sasa huyu ndo sasa yani kama tunaanza kumuumba upya kabisa huyu. Tufanyeje, tuanzie wapi? Lakini usiogope, anatengeneza mashepo nao mshaamua madada. Okay.
Huyu hapa anasema kwamba we usiniambie sasa itakuwaje hujaenda kumuuliza hivi ni wewe au huyu. Okay. Anasema hujaenda kumuuliza hivi ni wewe au huyu ninayemuona ni picha, ni pacha wako, mdomo koma. Huyu hapa baada ya kusema kwamba alikutana naye airport alishangaa.
Kwenda kumuuliza nani? Okay.
Sasa anasema kwamba ukwenda kumuuliza ninayemuona huyu kwenye simu.
Kwamba ndo Hamisa au ni pacha? Okay.
Umesema kwamba kama umeona kigodoro sema chi.
Kama umeona kigodoro kwa Hamisa Mobetto, sema chi, achi.
Kwa sasa kwamba kabisa Hamisa ni mkali. Kwa sasa kwamba ni kiminaji wa Bongo. Kwa sasa kwamba kuku wewe jilinganishe wewe na yeye kama hujazikwa leo leo na miguu kama fito hiyo. Anamwambia Karima Story.
No, kama story. Hali kanenepa sasa hivi bana, msimchukulie poa.
Bwana, kanenepa.
Msimchukulie poa sana.
Kumbe hamna mwembamba bwana chini ya jua.
Hamna kabisa. Ni maisha, unajua sometimes maisha ndio yanatufanyisha tu unakuwa mwembamba, unakuwa, lakini ukishafanikiwa ukapata tobo, ushangaa mtu mwili unajikubali wenyewe.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.